Bwana Yesu asifiwe. Tulilala hapa kwa haya madhabahu.
Ni neema ya ajabu kupaa kwa damu na Bwana Yesu, kujua Yesu wa msalaba, kijito cha utakaso.
Fahamu kufuata jamaa zao kwa lugha zao katika nchi zao kufuata mataifa yao.
Asante. Maana unaposimama katika hali ya neno la Mwenyezi Mungu, basi yeye anawachilia neema ya kipekee ile itakaye kuongoza na kufuata njia ambayo ni ya Mungu. Anawachilia neema ya kipekee ambapo hakuna katika mtu mwingine. Unapojitolea na kujiamini, unaposimama katika neno la Mwenyezi Mungu, anawachilia sehemu kubwa ya wewe kuinuliwa na wewe kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunaona neno la Mungu lilianza hata hapo mwanzo. Palikuwa na msingi ambao ulikuwa wa Kristo, palikuwa na neno ya ukamilifu machoni pake, na palikuwa na watu walijitolea kwa ukamilifu, na walikuwa na watu waliosimama katika neno la Bwana. Basi mkono wa Bwana uliwaandama, mkono wa Bwana uliwazingira, maisha yao iliinuliwa, wakawa ni watu wa kipekee wa kusimama machoni pa Bwana. Ni kwa ajili ya imani zao ziliwajenga katika msingi usiotingikika. Sema amen. Mpendwa, neno la Mungu siku zote ni msingi wa ajabu kwa maisha ya mwanadamu. Afanyaye usiku na afanyaye mchana, si kana kwamba mpendwa ni kazi rahisi. Huyu baba alikuwa na kusudi na maisha mazuri kwa maisha yako, alikuwa na mpango mzuri ya wewe kuinuliwa na kubarikiwa, akawa na mawazo mazuri katika njia zako zote. Ni sisi tunawacha njia, tunaingia katika njia mbaya ambayo Mungu apendezwi nayo. Kubarikiwa kwako inakuwa ni shida, hata unapojitolea lazima unanung'unika. Nikaona siku nyingine ni ndugu, kwa sababu sinajua wandugu ndio wako na mifuko, si ndio? Nikaona amesimama na sasa mchungaji hapa alikuwa amesema toeni pesa fulani kwa ajili ya jambo fulani, toeni kwa sababu ya jambo fulani. Sasa nikaona huyu ndugu anatoa pesa, anaangalia hivi noti, anazingisha kwa mfuko, mashilingi anazitoa. Na huyo ndugu kwa sababu alijua kwamba yeye hajaonekana, lakini Mungu alikuwa amemuona. Na ndugu kama huyu, baada ya dakika zingine 20 tumefunga ibada, hata sijafika kwangu, bado niko kwa gari, ananiambia mtumishi, niombee, shilingi zangu nilikuwa na shilingi 5,000 zimepotea. Mimi nikasema asante Yesu. Sasa nilikuwa nataka niseme ndio asante Yesu, shetani. Sema asante Yesu. Sema amen. Maana nilimwangalia na jicho la kiroho. Anatoa vizuri, anaangalia hivi tena, anaangalia kama mtu amuoni. Anaangalia hivi, anafanya hivi vizuri kabisa. Anashika, anatoa mashilingi mbao. Hizo anazirudisha wapi? Yes. Shetani hujichukulia. Vya Mungu mpeni Mungu mubarikiwe. Lakini unaposimama katika vipengele vya giza, basi shetani anajichukulia. Usije ukalaumu shetani na wala usilaumu kanisa ati nilienda kuomba, baada ya kutoka kwa maombi pesa zangu zilichukuliwa njiani. Mimi nitasema Mungu umefanya kazi nzuri, maana ni kazi ambayo ndugu hakutaka kutenda kazi njema ili ya kwamba abarikiwe. Basi wacha shetani ajichukulie. Na hata mwingine anaweza kuwa tu hapa ndani, anapata simu, anapata message, hey, mtu wako ndio yako, amegongwa na gari yako pale kwa barabara. Ni kwa sababu ya kumnyima Mungu. Baraka za Bwana ziko za aina mbalimbali kutafuta kwa nyumba ya Mungu. Tutalia atufunguliwe, atubarikiwe. Bali ile Baba ana baraka zote. Ako na ufunguo wote wa baraka, wa uzima, wa ushindi, hata kumshinda adui na shetani. Baba ako na hizo ufunguo. Na mambo yote tunayaleta hapa kwa nyumba ya Mungu. Unapomlilia Bwana na utende jinsi vile maandiko yanavyosema, hamtakuwa na njaa, hamtakuwa na kuomboleza, Unayatenda yale ya mema ambayo imekusudiwa ya kwamba dada yangu, ndugu yangu, yatende. Unapoyatenda unafunguliwa, ushuhuda utakuwa mwingi. Nilikuwa kanisani, Baba alinitendea. Nilikuwa pale, Mungu alinitendea. Nilitoa hii, Mungu akanifungulia. Tumewacha neno la Mungu kando, tumeweka maisha yetu mbele na Mwenyezi Mungu tumeweka kando. Sema amen. Ndiposa anapendezwa na mtu Daudi. Mfalme Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa mvumilivu, na mahali pale alipokuwa anaona kwamba anakosea, alikuwa ni mtu wa kumlilia Mungu na kumwambia Bwana, nimekosa, ninaomba msamaha wako unisamehe, nataka nitembee katika njia zako, sitaki kutembea kwa njia zangu mwenyewe, maana sitaenda mahali popote. Watu wa Mungu tulio mahali hapa, baraka za Bwana zipo. Tukitembea katika matakwa yake, hakika tutaona mkono wa Mungu. Tunapotembea katika huduma wa Bwana, tutapata kufunguliwa kwa maisha yetu. Hata tutalia mambo na school fees, hatutalia nyumba zetu zimefungwa, tutakuwa tunasema Yesu ni Bwana, anaweza, anatenda mema siku yote ya maisha yangu, anakutendea jambo na hili, hautakosa ushuhuda katika nyumba ya Mungu. Sema amen. Ukiona unakosa ushuhuda katika nyumba ya Mungu, basi hautembei jinsi vile Mungu anavyotaka wewe utembee. Sema amen. Hautembei kulingana na vile Mungu anahitaji wewe utembee. Baraka kwa Baba ziko tele. Hatutaki kung'ang'ania baraka za Mungu. Tunataka tuite tu kwamba ni mundu shiata hasa. Mimi ni mtu sinanga chochote. Mimi ni mtu tu watu wananijua. Hata mchungaji jirani ananielewa. Wanajuaga tu mimi sina. Ondoka mahali pale dada yangu. Ondoka mahali pale ndugu yangu. Hiyo sio nyumba yako uliyojengewa. Bwana alikujengea nyumba nzuri, na akasema nyumba nzuri ina baraka. Na unapomkimbilia Bwana katika sehemu yako, katika matoleo yako, katika vyote ulivyo navyo, ukampe Bwana, utaona baraka tele kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifutwa kazi unarejeshwa. Unakuja tu hapo unasema, oh mchungaji, nilisimamishwa kazi ni kwa sababu ya sadaka yako na zaka yako inazungumza. Basi naambia Mungu, fungulia apate kazi, baba rudishwe kazi, huyu aende arudishwe kazi, huyu aende afunguliwe, maana zaka zako zinakulilia, zinakutabiria. Sema amen. Baraka zako zinaandamana na wewe. Jinsi unavyojitolea katika mkono wa Mungu, jinsi unavyosimama katika kipengele cha Bwana, Mungu hawezi akakuacha hivyo. Baraka zinatafutwa katika bidii. Uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa imani, uwe mtu wa kujitolea. Hakuna lile jambo Baba hawezi kukupa. Sema amen. Ni lini utaomba mkate upewe jiwe? Ni lini utaomba samaki upewe nyoka? Unapoyaona hayo ni jinsi hautembei katika mkono wa Mungu. Sema amen. Kwa hivyo Daudi alitembea katika njia za Mungu. Daudi alifanya kusudi ya sehemu yake jinsi Mungu alivyokuwa anahitaji. Na je, wewe Mkristo ulio mahali hapa, ni sehemu gani ya Mungu utayatenda jinsi vile Mungu anavyohitaji? Na hata wengine tunakuwa wadanganyifu. Mtu wa Mungu ni mbaya sana unapokuwa mdanganyifu. Mtu wa Mungu ni vibaya sana unapokuwa mwongo. Unaweza ona Mkristo mzuri, mchungaji, halo, uko wapi? Mimi niko tu hapa hapa, nimefika. Niko tu hapa, na hata hajatoka kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndio jambo limemaliza watu wengi. Tumefungiwa katika nira ya shetani na tumekataa kutubu, tumwambie Mungu atusamehe ili tufikie baraka zetu. Bishop, nilikuwa nimetoka, nilikuwa nishatoka, hata niko kwa njia na bado mtu ako kwa blanketi analala. Simu inadanganya watu wengi, imefanya watu wengi wamepotoka, wamepotokwa katika njia ya Mungu, ni kwa sababu hata udanganyifu. Sema amen. Niko tu hapa, niko tu hapa nje. Mchungaji, najua wakati nilikuwa nimesimama nilikuwa nje, na ni uongo, hata hujatoka kwa nyumba. Tuache hizo roho mbaya, tuache tubarikiwe na Mungu, tufikie baraka zetu ambazo Mungu anahitaji tupokee. Baba yangu ana Kubwa. Angalia ni mahala gani ile ambapo Mungu haujamfikishia jinsi vile Mungu anavyotaka. Kama kuna mahali umekosea, mwambie Mungu akusamehe. Tunafungika maisha yetu ni kwa sababu ya kutokuomba msamaha. Hata mume, unapata mume anasema kwamba yeye, mke wangu niko njiani nakuja, lakini hapo mahali katika nyumba fulani yeye amepotelea mahali pale, anamwambia nitakuja saa fulani, niko nyumba fulani, anadanganyia. Na tunasema tunaenda kwa Mungu, tutubu, tuondoke katika hizo vitu. Hizo ni ugonjwa wa zinaa, zimefungia Wakristo. Kumuona Mungu imekuwa ni shida, kuto kupata baraka kwa nyumba ya Mungu imekuwa ni ngumu. Tumrudie Yesu, tupate baraka kutoka kwa Mungu, tufunguliwe baraka zetu kutoka katika neno la Mungu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza pata ya kwamba mtu anakuambia, unaweza ona mtu amenunua nguo mpya, lakini ya sadaka ya madhabahu hata tithe hakuna, lakini wacha agonjeke. Bishop, Bishop, ye, Bishop wewe iko mitoto yangu managonjeka. Bishop, Bishop, nyumba yangu inaungua. Na umejua kwamba siri ya kuondoa haya mambo yote, sadaka yako na fungu yako, sana sana fungu inazungumza. Sema amen. Inazungumza, inazungumza. Tunaamka asubuhi tunaenda kazi, lakini nyumba ya Mungu tukikuja tunaangalia hivi. Na unataka baraka kwa Mungu, tunataka tufunguliwe. Baraka zitatoka wapi? Na mali ile baba yangu anasema kuna mali zote, tumechukua hata uongo tumeweka. Oh, mimi niko nililipa school fees. Unasahau ya Mungu. Mtu kila mimi hata wakati ile nakuwa nimepata tithe hapa, nikitoa mali hapa tithe kitambo, nikiomba after 3 days nishaombea. Nikikaa mahali pale natoa sehemu ya kwenda CFF kabla hata ninunue hata switi, niambie Mungu, hii nimeitoa, nimeitenga kando. Tena ikikuja ingine niitenge kando kulingana na vile imetoka, nami niende mahali pale tena natoa tithe of the tithe. Siendi tu kwa sababu ninatoa tithe tu. Basi ninaona mkono wa Mungu siku zote. Hakuna mahali ambapo Bwana ananiwacha. Wakati napolia, Mungu anasikia kilio changu na anatenda, anaangalia tu tithe ambayo mchungaji anatoa, wacha nimpiganie. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni nini ambacho utasema Bwana atakupigania? Ni kwa nini uko mahali hapa upiganiwi na Yesu? Unatenda kulingana na matakwa ya Mungu. Unasema mimi nilizaa watoto wengi, siwezi kupata ya Mungu. Sio kwamba jicho la Bwana linakutazama na kwako naye shetani hatakosa kila wakati. Atakuwa ni mlango, maana amepata uwanja wa kuchezea. Atakuwa anapita tu akitembea mahali pale. Jaribu kuziba ule mlango wa shetani anapoingia. Jaribu kuzuia ule mlango, fungua ule mlango, Yesu aingie. Wacha iwe ni sehemu ya Mungu. Wacha waseme yule dada hakika alifunguliwa. Nitaenda namna gani? Huyu dada sijaimuona vile anakosa. Siku zote namuonaga hafanyi kazi lakini anakula. Naona hafanyi kazi na anavaa vizuri. Naona hafanyi kazi na anatembea vizuri. Siri ni kumtolea Mungu. Siri ni baraka za Bwana. Siri ni kujitolea katika uaminifu, katika roho safi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna siku unaweza kulia kwa nyumba yako, ni kwa sababu kulienda kukaa. Maana siri ni Yesu. Anatenda maneno makubwa yale ambayo wewe huyawezi kuyatenda, jinsi vile wewe uombavyo. Anaweza kufanya, anaweza kutenda mambo makubwa zaidi yale uombavyo. Anaweza kufanya, anaweza kutenda mambo makubwa zaidi yale uombavyo. Bwana anaweza kutenda maneno makubwa zaidi yale ambayo uko unayatarajia, yale ambayo uko umeyaombea.
Bwana anafungua milango zako, anapata wewe unainuliwa, ni watoto shuleni wanaendelea vizuri, maisha yanakuwa sawasawa. Ni kwa sababu wewe unatenda mambo mazuri katika nyumba ya Mungu, naye Baba anakugharamia mshahara wako, anakulipa ndani ya nyumba yako na watoto wako, vitu vyako vinakuwa katika position. Sema amen. Anachukua nafasi yake kutenda kazi kwa ajili ya nyumba yako. Lakini utakapokosa kusimama na Mungu, basi na wewe unafanya kazi, maisha yako utakuwa tu jinsi vile ulivyo. Heri yule ambaye afanye kazi, Mungu atamuona hana chochote. Lakini wewe unaamka asubuhi, lakini ukifika nyumbani mwa Mungu unaangalia tu jinsi vile ulivyo, na unahitaji baraka za Mungu, unahitaji wema wa Mungu. Baraka za Bwana ziandamane pamoja nao, jinsi ilivyoandamana na Daudi. Daudi alijitolea hata kwa mwili wake, kwa kumrukia Mungu, kwa kujitoa aibu, hakataka mtukuze Bwana. Basi baraka zilizidi kumiminika. Ni kwa ajili ya utulivu wake, ni kwa ajili ya hekima yake. Alisimama akimwita Mungu, akimwambia Bwana, ninajua unayaweza yote ndani ya maisha yangu, utanitia nguvu nizidi kukusifu siku zote. Sema amen. Jambo lipi fungu lako linazungumza? Ni jambo lipi fungu yako inazungumza? Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini linazungumza? Nitaomba leo, niweke mikono leo, niweke mikono kesho, basi wewe ni yule yule, haubadiliki. Unapotoa fungu lako la kumi, umesaidia nyumba yako kwa jumla, si watoto, si mzee wako, kama sio mtu wa kanisa. Kuna mahali unamfungua. Siku moja atakwambia kwamba mke wangu, haya sadaka ndio hii, kuna harambee anatoa, kuna nini anatoa. Basi Mungu anaanza kumfungulia kuanzia mahali pale. Lakini anapotaka kutoa, wewe mama tena unarudi kuona roho kuimbotoka, unasema ah, wacha kutoa, hii imetosha, hii 100 imetosha, hii ingine wachana nayo, kwani twende tutoe yote. Ama kuna wengine mahali hapo wa mama, maana nikimulika hivi naangalia vizuri mpaka kwa roho, kwa sababu Bwana alinipatia hiyo sehemu. Kuna wengine wanapatiwa na bwana zao na huwa hawafikishi kanisani, wako hapa wanapatiwa na bwana zao, pelekeni kanisani. Yeye akifika mahali pale ana divert, anasema kanisa nipeleke, wache nitumie mama yangu nyumbani. Sasa mzee wako anapitia, ana struggle, anajiuliza kwa nini maisha yangu ni ngumu. Na wanasema kuna siri kwa nyumba ya Bwana, na siri ni kumtolea Mungu, ndiposa baraka ziko pale. Kwa nini nayapitia haya? Mke wako ndiye anakurudisha nyuma. Yeye anaiba ile ya Mungu, anatumia wazazi wake, anaiba ya Mungu, ameweka kwa simu yake, ameweka password. Sema amen. Ukiona simu ambayo imeweka password, kuna shida. Simu ambayo imewekwa password ni ya mama, ni ya baba, kuna shida. Maana hawa watu wanaishi kwa nyumba moja, lakini ile communication nzuri pale hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Anaona kwamba vitu vyangu vitajulikana, ile ambazo naweza zifanya kando zitajulikana. Naye mume anasema vitu zangu nazo zitajulikana, zile nazofanya kando zitajulikana. Na ndio maana mmekosa baraka mahali pale. Shetani ametawala katika maisha yenu. Shetani alipanda mbegu na hiyo mbegu ikamea ndani ya mume wako, ndani ya mzee wako, ndani ya mke wako, na hata mpaka ndani ya watoto. Kile ulichokipanda ndio kile kinachovuna, ndio kile unaenda kukivuna.
Namsifu Yesu, namsifu Yesu, namsifu Yesu, Oh, kijito
Namsifu Yesu, namsifu mimi. Haleluya. Bwana, Bwana,
mimi nizame, mimi nizame, ili Talabajaka. Mayandelele mamos.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana, Bwana, Bwana,
Utukufu e Bwana ukurudie wewe pekee,
wastahili,
uliyejivika heshima iliyo juu. E Bwana,
wastahili,
tunakuadhimisha siku ya leo, tunasema pokea utukufu wote.